Absolutely. Well, I think it needs to be, quite frankly. And I think it's an important question that you raise because many people look at a sponsorship as a one-way street. It's just us coming in, putting a logo and walking away. And that certainly won't ensure that we get any return on investment. This is more of a partnership for me. And I think it needs to be beneficial for both parties, not just for us as a sponsor, but for the club. So I think we've got vast experience within the sponsorship space. I think most of you will know what our global sponsorship portfolio looks like, with the likes of Arsenal, Manchester City, Chelsea, Atletico Madrid in Spain. And then more locally, we've sponsored clubs in Zambia, Ghana, the Betway Premiership down in South Africa. So we've got vast experience as to how we go about these properties, how we get our return on investment from them. And I've got no doubt, working with the Simba team, seeing the professionalism, the way in which they conduct themselves, the way in which business operates here, I think we're on a very good track to really take this partnership to new levels and make sure that it's a beneficial relationship for both parties.
Thank you very much, Mr. Johnson. I'll be back to you. Last question to Mr. Jimmy. Mashabiki wetu watanufaika vipi na huu ushirikiano baina ya Simba na Betway? Sisi club tunajua tunanufaika vipi, kwa maana tunapata fedha, lakini mashabiki wetu ambao ndio watu muhimu zaidi kwenye hii biashara, nini watanufaika nacho kutoka Betway?
Nadhani Ahmed, nikirejea nyuma wakati tuna launch, moja kati ya commitment ambayo tuliiweka ilikuwa ni namba moja kuhakikisha kwamba tunakuwa na sports development. Betway tuna contribute kwenye sports development in country, na hii ni moja kati ya matunda ya ile commitment ambayo pia tulifanya. Sasa mashabiki watapata nini kutoka kwetu na nini wategemee? Kwanza nikianza kwenye eneo la service, nimekwisha elezea namna gani service zetu jinsi zitakavyokuwa na nini ambacho tumejipanga kuoffer. Tutakuwa tuna different promotion ambazo zitakuwepo ambazo zinaweza zikawa customized kwa ajili ya mashabiki hao wa Simba kuweza kupata experience nzuri zaidi wanapokuja kuengage na mifumo yetu, kwa sababu hiyo ndio core business ambayo tunaifanya. Lakini pia kuna community engagement activity ambazo zitakuwepo ambazo pia zita wanufaisha watu ambao wako kwenye community, ambapo tunalifaa sasa huyu shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wakija kwenye platform basi watakutana na ofa nzuri, wataweza kupata experience ya kipekee watakapokuwa wana engage na mifumo yetu, means itakuwa ni top notch service ambayo wataipata kutoka kwetu. Lakini pia kuna promotions za namna tofauti tofauti ambazo zitakuwa customized kwa ajili ya wateja hawa wa Simba. Kwa hiyo wa experience good experience watakapokuwa wana engage na mifumo yetu, lakini pia kwa namna tofauti kwenye hizo community engagement activity.
Asante sana Mr. Jimmy. Mr. Jason, the last one. We are now family. West Ham, Arsenal, Manchester City, Atletico Madrid. We belong to the same father, which is you, Betway. So, is there any day maybe which we can expect in a visit, a friendly game, whatever, between one of your son, either West Ham, Manchester City, Atletico Madrid? Is it possible, eh?
I knew this question was going to come. Yeah, we're actually not a partner of West Ham anymore, but we are for the others. And I think what it does show is that I'm really happy that that is such a big deal to everyone sitting here today. And I hope that you feel as proud of your football club to now be associated and now be on the same kind of partnership level as many of our other club sponsors are. So I think we'll be working around the clock with the team locally to try and, I think, really bring what we've learned on a global scale and how these other football clubs operate, how these clubs operate, how the leagues operate, how they've leveraged their sponsorships across the globe. All of those teams obviously Have an interest in Africa. They want to grow their African fan base. So we'll be discussing with those clubs and obviously trying to figure out the best way possible. I can't sit here today and guarantee you a friendly, unfortunately. But I think there's a lot of learnings that we can take from those big clubs, clubs that have done it at the highest level, and try and implement some of those kind of processes and I guess best sponsorship business practice throughout our relationship.
Thank you very much, Mr. Jason Schell. Hope you guys meelewa. And you can take me to one of your maybe to Manchester City, to Atletico, to have experience learning from there. It's possible. Kwa hiyo mkiniona nimekwenda Manchester kwa mfano, basi jua nimepelekwa na Betway kwenda kupata uzoefu zaidi wa masuala ya habari. Na familia yetu ndio hiyo mpya ambayo ina include Arsenal, ina include Atletico Madrid. Hiyo ndiyo familia yetu, na tumeanzisha group la WhatsApp, tutakuwa tunajadiliana humo masuala ya kimaendeleo na namna gani tunaweza tukamtunza mdhamini wetu Betway, atufanane na nyie. Sasa basi twende tukaangalie kwa ufupi tu katika kipindi cha miaka 6 namna gani Simba Sports Club thamani yake imekuwa ikipanda siku hadi siku, na baada hapo tutakwenda kumuuliza maswali ndugu Try Again, naye atueleze kiundani kabisa nini kinaendelea ndani ya Simba pamoja na udhamini huu wa Betway.
Inakwenda kulitambulisha mbele ya macho yako muda mchache.
Thamani ya Simba imekuwa ikipanda siku hadi siku. Siku moja tukiwa Afrika Kusini, ni muhimu kutaja Afrika Kusini, nilikuwa na watu nguli nguli wa michezo, nikawauliza swali moja. Pamoja na Manchester United kufanya vibaya kwa kipindi cha miaka 13, poleni kwa kuwatonesha kidonda, lakini mifano ni muhimu, lakini thamani yao kwenye soko ama thamani yao kwenye biashara imebaki pale pale na inapanda juu zaidi. Yaani kiwango chao cha kuuza jezi hakijawahi kushuka kwa sababu timu haifanyi vizuri. Kiwango chao cha mashabiki kuingia uwanjani hakijawahi kupungua kwa sababu timu haifanyi vizuri, na sponsors, wadhamini wao hawajawahi kupunguza budget kwa sababu timu yao haifanyi vizuri. Nikauliza kwa nini hilo linatokea? Hakuna ambaye aliweza kunipa majibu, na hili nawaachia na nyinyi swali mkatafakari, kwa nini pamoja na yote hayo thamani ya Manchester kibiashara haijawahi kushuka? Majibu yanaweza kawa mengi, lakini kimsingi tu ni kwamba wametengeneza brand yenye nguvu, yenye ushawishi, hata isitegemee matokeo ya uwanjani, brand yao inaendelea kujiuza. Na hiyo ndiyo Simba Sports Club tulikofikia hivi sasa. Brandi yetu imekuwa na nguvu maradufu zaidi, ndio maana unashuhudia tunapata udhamini mkubwa namna hii. Ukiangalia mdhamini aliyepita, thamani ya mkataba wake ilikuwa ni bilioni 26, lakini ni kwa miaka 5. Mwaka huu tumeingia na Betway, thamani ya mkataba wake ni bilioni 20 kwa miaka 3. Kwa hiyo gawanya 20 gawanya kwa 3, maana yake kwa mwaka mmoja Simba Sports Club tunakunja bilioni 6.6. Na sasa tumwelekee mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, mwenyekiti mstaafu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, ambaye hapa hii leo anamwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, na si mwingine ni Salim Abdallah Try Again.